Yaani hii kitu ni nzuri sana, natumia mwanamume, natumia mwanamke na inatibu kila kitu. Hello my beautiful people, welcome back to my channel. In today's video nitaelekeza namna ya kutumia karafuu kwa ajili ya mwanamke pamoja na mwanamume. Ila kama hauja subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video yangu. Like video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia karafuu. Karafuu hii nitaitumia kwa upande wa kiume pamoja na upande wa kike. Kwa upande wa kike tukianza nako, karafuu inasaidia sana kuondoa harufu kwa mwanamke. Pia inasaidia sana kwa wale wanawake ambao wameshajifungua kuweza kurudisha zile sehemu zao kuweza kuwa ndogo. Karafuu inafanya hiyo kazi. Pia kama una fungus au una UTI au unawashwa, pia karafuu itaweza kukusaidia kukutibu kila kitu ambacho kinachokusibu. Pia kwa mwanamume ukitumia karafuu hii husaidia sana kwa wale ambao tunasema labda wana vidonda vya tumbo, labda wana gesi, basi karafuu hii kuna namna ambavyo utakavyoitumia ili kuweza kujaribu kutuliza tatizo ambalo uko nalo na kuweza kupungua. Je, unajua ni jinsi gani ambavyo unatumia karafuu yako hii ukiwa nyumbani kwako? Utakuwa kufanya ni kutafuta vitu hivi. Unga huu ni unga wa Habbat Soda, unahitajika uwe nao. Ni mzuri sana na unatibu kila kitu. Pia unahitajika kuwepo na mdarasini kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Mdarasini unasaidia sana katika UTI, unasaidia sana katika fungus, pia unasaidia sana katika muwasho kwa wale ambao wanawashwa. Kwa hiyo mdarasini ni mzuri sana. Hivyo basi unahitajika pia kuwa na maji ya moto ambayo wewe unaweza kuwa umeweka katika sufuria au bilika yako au jagi yako, inategemea ni kitu kifaa gani ambacho utahifadhia maji yako hayo, ila hakikisha maji yako hayo yawe safi pamoja na salama. Namna ya kutengeneza dawa yetu hii kwa mwanamke au mwanamume. Je, unahitaji kuweza kuwa kama jinsi unavyopenda wewe? Hebu endelea kuangalia video hii. Tafuta glasi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na hakikisha uwe na glasi mbili. Nadhani utakuwa unaona hapa nina glasi mbili. Ukikosa glasi mbili, tumia vikombe viwili vya chai pia. Weka maji yako hayo katika glasi yako ya kwanza kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nimeweka maji yangu ya moto katika glasi yangu ya kwanza. Baada ya kumaliza kuweka maji yangu ya moto katika glasi yangu ya kwanza, nachukua karafuu yangu, nitahesabu karafuu zangu 4 tu au zikizidi sana karafuu 5. Kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Haya maji ni ya moto kabisa. Baada ya kumaliza kuweka karafuu zako hizo 4, unaweza pia ukatafuta, kwa mimi hapa ninaweza nikatumia sahani. Wewe kama utakuwa unapata zile plastic wrap zile za kufunikia chakula, utaweza kuifunika hii glasi ikiwa ina maji yako ya moto, utaifunika kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Lakini kama utakuwa wewe hauna ile plastic wrap, yani hauna zile plastiki ambazo zinatumiwa kwa ajili ya kufunikia vyakula, pia unaweza ukatumia hata sahani au bakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho kwa ajili ya kuyafunika maji yako haya. Kwa hiyo mimi nafunika na sahani yangu na nitakaa kwa muda wa masaa 5 pasipo kuyafunua maji yangu haya. Kwa hivyo basi, hebu tuendelee kusubiri haya maji yetu, alafu tunaendelea mbele. Chukua maji yako hayo ya moto, weka katika glasi yako ya pili. Kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hakikisha umejaza vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kuweka katika hiyo glasi yako ya pili, tafadhali utachukua mdarasini wako, utaweka mdarasini wako kadhaa katika hiyo glasi yako. Hakikisha kutumia mdarasini wa miti na usitumie mdarasini wa unga. Baada ya kumaliza hapo, chukua karafuu zako chache, karafuu 3 tu zinatosha kwa hapa. Utachukua karafuu zako 3 au karafuu zako 2 na utaweka katika hayo maji yako ya moto. Baada ya hapo utachukua unga wako Habbat Soda. Kama haujui Habbat Soda inafanya kazi gani, hebu nenda katika Google wewe mwenyewe jamani. Kaangalia, je, Habbat Soda inafanya kazi gani kwa sisi? Kwa hiyo utajua, utaweka robo ya kijiko cha chai cha unga wako wa Habbat Soda katika Glasi yako. Baada ya hapo sasa utaanza kukoroga vizuri kabisa kuhakikisha kuwa mchanganyiko wako huo umekorogeka vizuri na kuwa mzuri na jinsi ambavyo wewe unavyotaka. Baada sasa umemaliza kukoroga vizuri kabisa maji yako hayo, kinachofuatia sasa tutumia kifaa chochote ambacho uko nacho kwa ajili ya kufunikia maji yako hayo kwa masaa mengine haya matano tena. Baada ya kufunika ndani ya masaa matano sasa nitakwambia kitu gani kinachofuatia. Ngoja tusubiri mpaka pale ndani ya masaa yetu matano yatakavyokuja kutimia, alafu nitakupa feedback. Hii dawa au huu mchanganyiko utakuwaje? Je, utakuwa mzuri unaotakiwa au utakuwa nao ni bla bla? Hebu jamani tuendelee kuangalia ili tuweze kujifunza. Wewe mwanamke, wewe mwanamume, hii ni kwa ajili yako. Hivyo basi baada ya masaa yetu matano ya kumaliza kuweka huu mchanganyiko ukiwa umefunikwa vizuri kabisa kwa kutumia vifaa vyako visafi na salama kabisa, sasa utaenda kuanza kufunua. Ukiangalia glasi yetu ya kwanza, maji yamebadilika kabisa. Nadhani tutakuwa na maji yetu namna ambavyo yalivyobadilika, yamekuwa mazuri na pia yanayovutia. Baada ya kuwa umepata maji hayo yakiwa yana, ukinusa utasikia na harufu nzuri sana, yani harufu ambayo haikeri, ni nzuri alafu inavutia. Sasa chukua chujio yako, na baada ya kuchukua chujio yako, chukua bakuli lako lolote ambalo uko nalo. Ukimaliza kuchukua hilo bakuli lako, anza kuchuja maji yako hayo kama jinsi ambavyo mimi nachuja hapa katika video yangu. Hakikisha unachuja, hauingizi uchafu hata kidogo. Kama utakuwa na kitambaa cheupe pia unaweza ukatumia kitambaa cheupe kwa ajili ya kuchujia maji yako haya. Baada ya kumaliza hapo, ya kumaliza kuchuja, utakuwa umebakiza maji yanafanana kama hivi. Baada ya kubakisha maji yanafanana kama hivi, sasa kama utakuwa una maji ya moto, nitakwambia unafanya nini. Utaweza kuongezea katika hii mchanganyiko na kuweza kupata maji yako haya ili yawe ya uvuguvugu. Maji haya anatumia mtu yoyote yule, kama una fungus, kama una harufu, kama unahitaji kurudisha pale kwa chichi yako kuwa ndogo sana, kama unahitaji pia kuweza kuwa na ile hali ya wanamke ambao ulikuwa nao miaka hiyo jamani, basi hii inaweza ikakusaidia sana kabisa kuweza kurudisha na kuweza kukufanya wewe ukajulikana wewe ni mwanamke, kwa sababu utakuwa unanukia vizuri na fangasi zote zitaondoka, na pia kule kuwashwa pia kutaondoka kwa kutumia tu mchanganyiko huu ambao unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza hapo, kumaliza kuosha vizuri kule kwa kutumia maji yako haya, sasa tunakuja kwenye glasi yetu ya pili ambao tumetengeneza. Kwenye glasi yetu ya pili, katika kutibu kitu hatutibu nje peke yake. Kwa hiyo kinakuwa kiko kwa ndani na pia kinakuwa kiko kwa nje. Kwa hiyo kwa nje tumeshatibu kwa kuosha kule chini. Baada ya kumaliza kuosha, tunakaa tunatulia kama dakika moja. Baada ya dakika moja utachukua maji yako mengine ambao umeyatuliza kwa muda wa masaa 5. Baada ya hapo sasa utachukua chujio lako, lakini mimi naomba sana sana tumia kitambaa cheupe au kanga. Kama una kanga safi sana, tumia kanga yako kwa ajili ya kuweza kuchujia maji yako haya, kwa sababu ukitumia kitambaa inakuwa uchafu wowote hauwezi kupita, kwa sababu unachuja maji tu peke yake. Ukitumia chujio linapitisha kila kitu ambacho kipo, labda kitu kikubwa ndo hakiwezi kupitisha. Baada ya kumaliza kuyachuja maji yako yatakuwa yanafanana hivi. Nadhani tutakuwa tunaona namna ambavyo yanavyofanana. Maji haya utaongezea na maji ya moto kiasi kidogo sana ili kuweza kuwa ya uvuguvugu, na maji haya ya moto ni ya kawaida. Baada ya hapo tutumie maji haya kwa ajili ya kunywa, aidha glasi moja tu kwa siku, hata mchana unaweza kunywa glasi yako moja kwa siku na ukanywa mfululizo, mfano siku 7, siku 3 au siku 5 ukanywa maji haya. Ukinywa maji haya yatakusaidia sana kuweza kutibu kwa wale ambao wana ulcers, pia inaweza zikakusaidia ulcers zikaondoka. Kama una gesi pia, kama pia una fungus sugu, kama pia una UTI ambayo inakusumbua, yani magonjwa yote ambayo wewe uko nayo, haya maji yanaweza yakakusaidia sana. Kama tunavyojua habbat soda inatibu vitu vingi, na mdarasini mara nyingi unatibu infection yoyote ile ambayo mtu yuko nayo, basi mdarasini unakuwa unapambana vizuri kabisa kuweza kukutibu. Kwa wewe mwanamke kuweza kurudisha sehemu yako kuwa ya uvuguvugu, pia ukitumia haya maji yanaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo utakuwa unanawa glasi moja ile ya kwanza nilokuonyesha, utakuwa unanawa na mengine unakunywa, unanawa unakunywa kwa mfululizo wa siku 7, na baada ya siku 7 utaacha kutumia, ila hakikisha kuwa Kipindi unakuwa unatumia haya ukiwa unanawa kwa kutumia maji yetu yale ya karafuu kinawia, utakaa kwa muda kama dakika 10 mpaka dakika 20, alafu baada ya hapo utaenda kujisuuza kwa kutumia maji ya kawaida. Pia epuka sana kuweka vidole vyako kule, usiweke vidole na usiingize maji yako haya mpaka kule ndani, unaosha tu kwa juu juu tu peke yake. Kwa hiyo hiyo itaweza kukusaidia kuweza kurudisha heshima yako. Kwa hiyo itatibu fungus, UTI, gesi kama unayo, kama una infection yoyote, kama una kwa hiyo mwanamke ambaye tayari umejifungua na sehemu zako zimebadilika, pia unaweza ukajitibu kwa kutumia njia hii. Jaribu sasa kutumia, huenda wewe ikakusaidia. Ila kama utakuwa tatizo lako haujawahi kwenda hospitali na tatizo lako ni sugu, hujui chanzo ni nini, ni vizuri ukaenda hospitali ukaweza kupima, ukaweza kujua kitu gani kinakusibu na ukapata ushauri kutoka kwa daktari kabla hujatumia kutumia hii karafuu kwa ajili ya kujitibu kiasili kabisa, kwa sababu mimi siyo daktari. Please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all. Pia like video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Jina langu ni Cute Flora na tutaonana video inayokuja. Bye bye.